Mungu kwa ushuhuda wake muda amekuwa nasi. Kwa kazi ya kanisa alikuwa mwimbaji tangu alipokuwa Sunday school, akawa kwa vikundi ya vijana, akawa kwa vikundi ya Injili, akafanya kazi mingi wakati mpaka mwaka wa 1977 tulikuwa na kanisa moja tu ya mawe kwa kanisa la AIC kwa Baringo, kwa Baringo yote. Alafu baadaye kwa upande wa North tukaendelea na yeye amekuwa nasi mpaka wakati huu tuko na permanent buildings zaidi ya 70 all over. Moja ni hii ya hapa tulitaka kufungua juzi, tukasema tuwezi kufungua mpaka yeye apone akuje, kwa sababu alifanya kazi mingi, na Mungu akasema hiyo kufungua si sehemu ya contribution yake. Kwa hivyo tuko na ushuhuda kubwa sana, na sisi wale tumebaki. Reverend Kandia amesema Cheptumo si late. Tulichunguza hiyo neno late kuangalia kama iko na maana ngapi late. Tukaangalia hata ukipitia njia ingine ni kitu amechelewa, ukienda njia ingine ni kitu imechelewa, ni mtu amechelewa. Kwa hivyo kwa sababu ya mbinguni sisi Cheptumo si late, ameshatangulia. Wale wako late, Your Excellency, ni pamoja na wewe. Hawa wote ni late, including myself. Wachungaji, nyinyi ni late. Cheptumo ameenda mbele yetu, ametangulia. Kwa hivyo tufanye bidii, alafu tuwache wengine. Na si mambo ya dini ya nane. Ni kupokea Yesu kuwa mwokozi wako. Alafu Mungu akikuita umeenda, the remaining are late. So in this